Sympathizer. Mumenishika hapo? He is an ODM sympathizer. He does not need to be in Jubilee. Ni yeye ameleta hii confusion yote katika Jubilee. Na nimesikia tukiwa hapa, na najua by the way anapigania kiti ya gavana huko Siaya. Kwa hivyo waende wasukumane na Orengo, atoe ujinga Jubilee House, arudi Siaya. Kazi yetu kama Jubilee ni kuunganisha Wakenya. Na Your Excellency the Deputy President, I want to thank you for one thing. You have changed the conversation in this country. For the first time hatusimami hapa tunasema ati sijui mimi kama Mkikuyu lazima nifuate sijui nani. Hatusemi wewe kama Mkalenjin lazima ufuate sijui nani. Tunasema we want a conversation on the economic empowerment of our youth and the people of Kenya. Na umeleta hiyo hustler, and hustler is not Ruto. Hustler ni mimi, ni yeye, ni wewe. And what we are saying under hustler, we want to empower our youth and our people of Kenya by giving them tools to empower them. Umesikia wengine wakisema sijui nini, boda boda, sijui wheelbarrow. Your Excellency the Deputy President, watu wa Nakuru wamenituma wakaniambia umechelewa kuleta hizo wheelbarrow hapa. Wamesema wanataka hizo motorbike pia, hata wao wanajua kuendesha. Na wale wenye wanapiga Deputy President kwa kupatiana hizo vitu, hata wasichana wa saloon wameniambia tulete hata hizo equipment za saloon watengeneze nywele. Kila mtu na hustle yake. Kazi ni na hatujazuia wenye wanataka kuletea watu V8 na malori na zile zingine na meli na boats walete pia. Lakini tunasema yenye imepatikana, it is helping empower our people. It has changed the conversation of this country. We are no longer talking about positions. Umesikia wengine kazi yao kutoka asubuhi mpaka jioni wanaongelea BBI. BBI ya kupeleka wapi? Ulisikia wapi? Hakuna chochote BBI imeleta kwa meza. Na by the way, back to the gender issue, hata hiyo BBI, because to go to a referendum, you have to pass through parliament, through both ways of conducting a referendum in the country under katiba. Kwa hivyo kama parliament is illegally constituted, hata hiyo BBI, Your Excellency, ikikuja kwa bunge, lazima makoti izirushe nje, because we are improperly, illegally constituted as a parliament of Kenya. Na nimesikia amesema ati sisi wenye tulikuwa huko jana ni wakora. Nimwambie hivi, awe ready. Sijui kama ni jeshi ataleta ama ni nini atafanya, but hata hao hataki kutumiwa vibaya. Kuanzia Monday, Your Excellency, me are moving into Jubilee House. Nataka kuona akitutoa huko. Si nyinyi watu wa Nakuru mlinipatia kiti ili niende niwa represent asubuhi mapema, na pia mkapatia Deputy President. Kwa hivyo Jubilee House is for all of us. The party of Jubilee is for all of us, and we shall continue. Na ndio maana tuliona Your Excellency wakisema Msambweni tumewachia ODM. Na hawa wakora, Your Excellency, tuwaangalie sana. Wasikuje wafike 2022 waanze kusema ati hatuna presidential candidate, tunawachia ODM, because these are ODM sympathizers.